Sintofahamu inazidi kuongezeka kati ya Diamond Platnumz na mwimbaji wa nyimbo za Injili legend kabisa. Hapa namzungumzia Christina Shusho. Ebana, mambo yanazidi kuwa mengi, nilitamani ninyamaze, lakini mara baada ya kuona wadau wameshaanza kufukua makaburi na kuendelea kuwadadisi Diamond Platnumz na huyu mwanamama Christina Shusho, ukaribu wao uko vipi, nikaamua nami nije nikusogezee hii story ili tuweze kujadiliana kwa pamoja, tuone haya mambo yalikuwaje, yalitokea wapi mpaka leo hii hapo hivi. Of course stories zilizidi kuwa nyingi siku ya Pasaka, siku ile ya mtoko wa Pasaka. Unafahamu kulikuwa na event kubwa kweli kweli ambayo Wasafi nao walikuwa ni sehemu ya kuifanikisha hiyo shughuli, ambapo pia walialikwa waimbaji wengi kweli kweli akiwemo Christina Shusho, lakini pia Diamond Platnumz naye alikuwepo pale mjengoni katika kuhakikisha shughuli zote zinaenda vizuri kweli kweli. Sasa siku ile bana, matukio mengi sana yalitokea. Kwanza kabisa watu wengi waliweza kumdiss Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kutoa ile speech yake na kujikuta akisoma maandiko kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, akizungumzia kuhusiana na upendo. Watu wakaanza kusema Diamond Platnumz inakuwaje? Wengi sana walimlaumu ama walimuona vibaya kwamba inakuwaje anasoma kitabu hiko akiwa amesuka. Kwa hiyo mambo yakawa mengi, kasema jamani, mbona sasa inakuwa hivyo? Haya, likaje jambo lingine ambalo ndo limesababisha mimi nije hapa mara baada ya kuona mambo yanazidi kuendelea leo hii bana. Unafahamu watu baada ya kuona pale Christina Shusho amecheza na Diamond Platnumz jukwani pale, huku Diamond Platnumz akionekana kumkubali sana Shusho, lakini baadaye Shusho katika harakati za kuongea kwake ama speech yake akajikuta akimuongea kuhusu Diamond Platnumz akimwambia Nasibu umekaa kiuchungaji hivi. Sasa watu walikuwa wakiangalia yale macho ya Christina Shusho akimtazama pale Diamond Platnumz, after the way walivyokuwa wanacheza pale, watu wakaanza kufukua fukua huko makaburi ya nyuma ilikuwaje. Ndio hiki ambacho nimekuletea leo kwamba ukaribu wao ukoje. Kuna moja ya clip ambayo kwa sasa inasambaa kweli kweli kumuhusu Christina Shusho akimzungumzia Diamond Platnumz, ndo hapo watu wakasema huenda kuna namna. Sasa amezungumzaje? Of course utapata kuyasikia hapa hapa, kaa kwa utulivu. Sasa siku ile bana walikuwa wakicheza wote pale, yani Diamond Platnumz alijikuta akishindwa kuvumilia Christina Shusho alivyokuwa ana perform wimbo wake wanashusha nyavu. Diamond Platnumz alienda pale jukwani na kucheza naye, lakini watu wakacomment sana mara baada ya kuona lile ambalo limetokea. Watu wakasema leo kwa mara ya pili na huyu dada. Ina maana watu wanafahamu kwamba Christina Shusho na Diamond Platnumz wamekuwa na kaukaribu fulani hivi. Kama huyu amesema kwamba huyu leo ni mara ya pili, means kuna mara ya kwanza ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa na Christina Shusho katika harakati hizo pengine za kisanii, unafahamu wote ni waimbaji. Lakini wengine wakasema jamani, Chibu usikute kainuka tu kwa sababu ya biti akawa anacheza wimbo wake kichwani. Lakini mwingine alicomment akasema Diamond ana upendo na wasanii wote, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mbona kama Diamond anataka kuishusha nyavu kweli. Mwingine akasema jamani jamani jamani. Mwingine alicomment hapa akasema niko hapa kwa ajili ya kusoma comments, lakini huyu akasema sina uhakika kama Mondi na Shusho hawajashusha nyavu na hii Pasaka. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba kwanza kabisa napenda kumshukuru mheshimiwa kwa kuwezesha Shusho yani kupeana mkono na Diamond Platnumz kimtego, unaona. Kwa hiyo wengi sana the way walivyo comment hapa, kama wewe unasema yani Diamond hajui hata kucheza kwaya. Mwingine alicomment akasema kwa ninavyoona na kwa ninavyomjua Nasibu tayari kashashusha nyavu kwa mama. Kwa hiyo unaona watu wanavyoitafsiri hii. Lakini mwingine akauliza Zuchu yuko wapi kwani mpaka haya mambo mengine yanaendelea hapa. Kwa hiyo watu walitafsiri hii kitu vibaya. Lakini baadaye Shusho akapata nafasi ya kuzungumza na ndipo alipomzungumzia Diamond Platnumz. Watu wakasema hapa kuna kitu hakipo sawa. Ukijaribu kumwangalia Shusho anavyomsifia Diamond Platnumz kwamba ni Nasibu umekaa kiuchungaji, alafu Diamond sasa anavyocheka mara baada ya kumsikia Shusho akizungumza yale, unaelewa. Watu wakasema hapa kuna kitu hakipo sawa, wakaliacha hivyo. Lakini sasa kuna interview ambayo leo hii sijui watu wameitoa wapi ya Christina Shusho akijaribu kumzungumzia Diamond Platnumz kwamba ukaribu wao uko vipi. Ye Christina Shusho anakuambia mimi ni dada yake.
Kwa sababu wote wametokea kule Kigoma. Yani Christina Shusho na ametokea Kigoma, ni mzao wa Kigoma, na Diamond Platnumz pia ni mtu wa Kigoma. Sasa anakuambia kwamba yeye na Diamond Platnumz ni watu ambao wana mawasiliano. Yeye anakuambia mimi ni kama dada kwa Diamond Platnumz, ni tunawasiliana. Yani muda wowote akitaka kunipigia na nipigia, tunaongea. Kwa hiyo ni kwamba ni washikaji, ni mtu na dada yake, yani mtu na kaka, mtu na dada, unaelewa. Lakini zaidi wote tu wametokea kule Kigoma. Jamani, watu wanasema jamani, mbona kama Christina Shusho anataka tuhamishe mawazo yetu ili tumwamini yeye? Haya mambo yanakuwaje kwenye hii interview yake? Sasa watu wanazidi kupata sintofahamu kwamba kumbe huenda ni kweli kuna ukaribu, na ndio maana hata Diamond aliweza kupanda pale jukwani. Unafahamu mtu huwezi tu ukanyanyuka hata kama umeuelewa wimbo, lakini kaimba nani? Iko ndo ambacho kinakunyanyua, aliyeimba pamoja na maneno ya wimbo. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz pia kitendo cha kunyanyuka, na maana wengi walifikiria kwamba huyu na Shusho Diamond mpaka kule anyanyuke kukusapoti ama kuonyesha kufurahishwa na jambo, jua kwamba kuna namna. Watu wakaanza kusema inabidi Diamond Platnumz sasa awe anatembea na Zuchu. Akitembea na Zuchu huu uhuru unakuwa unakosekana, yani hawezi akafanya vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea kufanyika. Kwa wengi sana wamecomment kuona kwamba kuna namna hapa, yani kuna kitu ambacho kama hakipo sawa kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu Christina Shusho. Mimi sijajua kwako wewe unaona nini ama unatafsiri vipi? Je, ni ule tu urafiki ama ni vipi? Wengi walicomment wakasema hapa msiba mzito huo jamani. Walicomment akasema msiba mzito, yani kile anachokiona kwa Shusho pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine hapa alicomment akasema maskini mwenetu unacheka, unaona umesifiwa au umetumbukizwa. Nini hii ameandika hapa one. Mwingine alicomment akasema kuna siku Mungu atamtembelea, atakuwa mtumishi wa Mungu, unaona. Lakini yani namna ambavyo Shusho amemtabiria, yani anamwambia Diamond Platnumz umekaa kichungaji. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba hapa ashakula hapo kondoo wa Bwana. Mwingine alicomment akasema Mondi kacheka na kacheka vizuri. Lakini mwingine alicomment hapa akasema huyu Diamond aache unafiki, kama ni Mkristo abaki Ukristoni, na kama ni dini ya Kiislamu basi abaki huko. Mwingine alicomment akasema kichungaji na ni Nasibu. Mwingine alicomment akasema da, ngoja nitazame yangu. Lakini huyu akasema Nasibu huyu huyu Simba la Masimba, mzee wa mazombi au Nasibu yupi? Hapa ni pale ambapo sasa Shusho alimwambia kwamba naona kabisa kwamba yani umekaa kichungaji na kadhalika, na the way ambavyo Christina anamtazama Diamond Platnumz, Diamond akionyesha lile tabasamu zito kweli kweli. Sijajua mimi wewe mara baada ya kushuhudia haya, najua ni kati ya video ambazo umekutana nazo huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kulishuhudia hilo, mawazo yako yameenda wapi? Ni vile ambavyo watu wanafikiria ama ni upendo tu ambao Diamond Platnumz amekuwa nao kwa wasanii wenzake? Kwa sababu hatujaona hili tu. Of course hata wasanii wengine wa Bongo Flava, Diamond Platnumz akiamua kuwasupport anakuwa anawasupport, anazipenda nyimbo, anakuwa anazipenda nyimbo zao na kadhalika, japokuwa ni nadra sana. Ndio maana hata kitendo cha yeye kutoka kwenye kiti kwenda kucheza huo wimbo anashusha nyavu na Christina Shusho pale mbele, watu wakasema hawa sio leo tu wameonana hapa, ni watu ambao wana ushikaji. Je, ni ushikaji upi? Ndo swali linakuja hapo. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kupitia Marjo Media. Usisahau kusubscribe, share na ku.